Pige vizuri ili mradi aone kuwa anapiga.
Matokeo haya yanaweza akawa wamewakasirisha zaidi upande wa pili wa Young Africans Mzalamu.
Kwanza wanatuogopa wazee, hawatuchezi. Wanaombea hiyo mechi tufungwe ili abakie na yule mtoto wake. Kwa hiyo sisi tunaenda kushinda alafu tuwaone sasa hiyo fainali nayo watasema hatuchezi au atatafuta sababu gani? Tutakaa kuwasubiria kwa hamu kabisa. Kuona.
Ahadi ilikuwa kubwa sana kwa Singida Black Stars leo hii Mzalamu. Mzigo ambao amewekewa akishinda kwenye mechi hii.
Ukicheza na Simba hata uwekewe bilioni utafungwa tu.
Ukicheza na Simba
hata uwekewe bilioni mzigo utafungwa tu. Ahadi haichezi mpira. Mpira wanacheza, utahangaika, utapambana na nini, mwisho wa siku tutakufunga.
Full mkoko tumeona kwa Singida leo Mzalamu.
Simba ya ubaya ubwela hii.
Tofauti na ile Young Africans ambayo imefanyiwa rotation.
Wewe umekumbuka, wewe umekumbuka, ila Isike ndugu yangu bado kichwa chake kiko mbali.
Wewe unasemaje? Nipo Zanzibar, bado nipo Zanzibar.
Alafu ana shida. Isike ana shida Manyara si.
Wewe unazungumziaje Mzalamu sasa?
Unajua ile ilikuwa sio, unajua tunajua walipopita wao kuokota kuni, sie tulichuna kamba mbichi. Umeona? Huwezi kupanga kikosi cha tatu ukasema ninawatega. Mbona hajamtega Simba leo kupanga kikosi cha tatu? Fulu mgwamba kwamba unahitaji.
Kwani walisema wanawatega? Walisema wanamtega Yanga.
Ukumsikia msemaji wao kocha alikuwa anatega kaja na naniu yake, mpango kazi wa kumtega.
Mpango kazi.
Sasa ina maana leo mbona hajatega na mpango kazi?
Leo full mkoko uwanjani Mzalamu.
Si ndio ametaka matokeo lakini ameshindwa. Ndo yale maisha ya ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, kuipata chai ndo mtihani. Sukari wapi, birika, kibiriti, majani ya chai, anaenda kula majani, ndio vile. Kataka ushindi.
Pengine matokeo haya yamekuwa ni faraja kwenye baada ya kukosa fainali ya kombe la shirikisho.
Sio faraja ile kule, sisi tushatoka, lakini mbuyu ulianza kama mchicha. Tunaendelea mbele tena, tunaamini mwakani kwenye klabu bingwa tukacheze tena fainali, lakini isiwe kama hii, tuchukue kabisa. Kwa sababu kwanza ni wakubwa, hilo la kwanza. Kwenye poti yetu naamini itatupa nafasi nzuri. Tukija kwenye makundi tutajitahidi tuwe nafasi ya kwanza. Tunampata Kibonde robo fainali, tukimpiga nusu fainali, tutakayemkuta tunaenda kuuana.
Mnakuwa wote na
Tukishauana kule tunacheza fainali. Ndugu yangu yupi? Hata
si wote mnakuwa Champions League.
sawa, lakini sasa anaweza, unajua mbavu zako zikiwa hivi, timu yao sasa hivi imebongonyoka, hamna mtu asiyojua.
Aziz Ki kashaondoka.
Wote zimetawanyika, bado zinatawanyika. Kuna wengine wataondoka nao, kina Diala, kina nani wataondoka.
Hizo kodi unazo.
Sasa Messi nakwambia timu ishaparaga, vile viwango vya wachezaji wao vishaondoka sasa hivi. Hakuna tena viwango vile za vile. Simba sasa hivi anafukuza ufungaji bora kila mchezaji.
Hawatishi.
Wale wote waliokuwepo pamoja wanashinda 5-5. Unajua wamewafunga wafuasi wao zaidi ya goli 60. Goli 60 zote wamewa, lakini timu za kawaida wamepata kama goli 15. Ina maana unagundua kwamba pamoja na wafuasi wao kushinda 5-5, lakini Simba unakuja kushangaa, unaona sasa mfungaji bora wa kwanza Simba, wa pili Simba. Ndio itakuja hivyo. Nahakika mimi. Bado tumemaliza, tuna Ken Gold, tuna Kagera.
Tarehe 15 pia John.
Kazi ya kutia nyavuni tunayo. Kwa hiyo na hakika kabisa Ahoua anaenda kuinua ufungaji bora.
Tarehe 15 anapeleka timu kwa huu mziki.
Sijui kwa umziki unajua kila walivyokuwa wanajichelewesha ndo wanaharibikiwa. Winga Elia Mpanzu, winga Mutale, usifanye masiala, hawa wote na hawa wote ndugu moja, Chama na Mogera. Kwa hiyo kasi uzuie kasi ya huku huku, na yule Shadrack Kiboka miguu yake mirefu, sijui atatoa penalti ngapi, sijui atatoa penalti ngapi, kwa sababu si ana sifa ya kucheza rafu kwenye 18, hali ya kuwa hajui kama anacheza rafu.
Shadrack Boka.
Mwamuzi tu awe sahihi. Au sheria 17 Shadrack Kiboka anaweza kutoa penalti hata 7 hapa. Kwa sababu akikaa na Mutale shida, akikaa na Mpanzu usiseme. Sasa balaa nayo yule nani Israeli Mwenda miguu mibovu, utaambia nini?
Balao nalo.
Leo Israel Mwenda miguu mibovu Mzalamu.
Bwana balaa lipo. Sasa hujui si kasha nani huko tayari. Achelewe kubongonyoka ndio maana hivyo. Achelewe kubongonyoka.
Asante bana Mzalamu.
Haya, pamoja sana.
Shukrani sana.
Usiku wa chuma hunoa chuma. Ndiyo, ni usiku wa kutiwa nguvu mpya na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi. Mkesha huu mkubwa utaongozwa na mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Atatuombea ili kupata nguvu ya kuvuka nusu ya pili ya mwaka 2025. Usipange kukosa. Ni mkesha wa historia, ni mkesha wa maajabu. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu akuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atawaponya. Sikia Hii kwa watu wa mikoani na nje ya nchi, mtumishi wa Mungu Kuhani Musa atakuwa na jambo nao maalum. Ukishafika ngomeni, onesha tiketi yako. Mkesha utafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka baadaye sana. Mahali ni ndani ya ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, Dar es Salaam. Usipange kukosa. Watu wote mnakaribishwa.